Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Friend match Young Africans dhidi ya Safari, na hapa tuko nje ya dimba la Benjamin Mkapa tukiwa tunaongea na mashabiki wa soka. Mzee wa utopolo, ni aje?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Sisi bwana tuko vizuri, tumetulia, tumetuli. Baada ya ligi ile kuisha, sasa hivi tupo mtaani tunakula good time. Tunasubiria tarehe 1 tuanze kushusha majembe. Unakwambia kimya kingi kina kishindo, lakini sasa tukiwa tumelala kule nyumbani tunashangaa kuna vijitu vimeshakurupuka huko. Sijui kampa nani mawazo. Anakwambia yeye anakuja kukabidhiwa kombe leo tarehe 28. Tarehe 29. Sasa sijaelewa amempa mawazo nani, anakwambia anatualika sisi kama mabingwa wa nchi wa makombe yote mawili kule, yani ligi kuu pamoja na FA. Anasema kwamba anatualika sisi tuje tumshereheshe katika kukabidhiwa kombe hili. Sasa bora angesema anatualika sisi tuje tumshereheshe, afu angekaa kimya, atusubirie siku kwa siku tuje tukutane Benjamin Mkapa. Sasa kilichotuuzi mpaka tukaamka huko mtaani tulikuwa tumelala tumekunja nne. Anakwambia anataka aje tushikishe adabu, anakwambia anakuja kutupiga tatu. Sasa yule msemaji wao sijui nani yule, sijui Mwijaku, sijui yule nani yule wamempa, wanasema kama msemaji wao yule. Naweza nikasema yule kama anakuja kuwaponza hawa watoto. Hivi kwa Yanga hii unasema unakuja kutupiga tatu. Yaani kwanza kwenye ligi kwenyewe mpaka unaona ligi imekwenda kuisha. Wanashukuru Mwenyezi Mungu bora hata ligi ilivyoisha. Sasa wanakurupuka ambao timu unaona hata wachezaji wenyewe wamemuokotea pale, wamemuokotea pale, wamemuokotea pale, hata kwenye ndoto cup hawapo. Wanakuambia wanataka mabingwa wa nchi. Sasa siku zote wahenga nakwambia mtoto akililia wembe mpe. Sasa nikitazama wale watoto ambao wameokota okota, mwingine nimemwona ametoka Mwanza ameteremka jana. Yupo na begi anakuambia yeye kashafika Dar es Salaam arudi tena Mwanza. Ina maana ni jinsi gani hata mchezaji mwenyewe kwamba amemuokota. Sasa namuona Mzize peke yake ana goli zake 10. Sasa siku zote nakwambia mtoto akilia wembe mpe. Sasa ngoja tumpe haki yake. Maana nakwambia ukikabidhiwa kombe alafu umekula kama umedundwa kama goli zako 6 7 haileti hata furaha. Sasa ngoja tuje tumpe haki yake. Sisi tuambie sisi ndio mabingwa wa uwanja ambao ulikuwa umetualika, sasa tukupa haki yako, tunarudi zetu nyumbani. Nataka tukaendelee kukunja nne. Tunapumzika kesho Jumapili, Jumatatu tuanze kutambulisha vyombo sisi. Maana tunakwenda kushusha full squad 2024 25 tunaga mbambamba. Na ndio maana upande wa pili wanapiga kelele huku sisi tumekaa kimya tunatazama watoto. Na tunaacha warukeruke kwanza. Waruke waruke waruke, akishamaliza sasa. Naambia vipi mmemaliza? Jumatatu nakwambia watu wanaanza kutangaza majembe. Yana kitangazwa mchezaji wa kwao tunasikia kwa kula mezima kule. Sisi tunaga mbambamba tunaga kwele. Acha tuje tumpe haki yake huyu toto ambaye analilia wembe huu ambao hata kwenye ligi watu tumewanyoa kweli kweli. Sasa naye mwenyewe leo tunakuja kumwamba tena tunakuja kumnyoa kweli kweli. Na tatajuta kutualika. Yaani bora hata angemwalika vile vitimu kama kina KMC, hata Azamu, vitimu vidogo vidogo huko vilivyoporomoka daraja vinavyopanda ligi kuu. Angevialika hata, lakini ananialika mimi. Alafu naambia tunakuja kunipiga tatu. Walai, mimi nilikuwa nimetulia zangu majoe kule. Sina hili wala lile. Lakini kuona kanapiga sana kwenye mitandao kelele. Nikasema ngoja tukampe haki yake. Na ndio maana tuko hapa, tupo kamili gado. Hatuna huruma. Anakabidhiwa kombe, kabidhiwa kombe, sisi tunanyoa tu. Sisi ndio Yanga.
Topolo, mmejipanga vipi Julai mosi ikiwa siku ambayo mnaanza kutambulisha majembe Young Africans?
Tarehe 1 kwetu sisi. Yaani kwetu sisi kwanza anapotambulishwa mchezaji tunakunja nne kwenye masofa nakwambia yes, kikosi cha kwenda kugombea tena kombe 2024 25 hicho hapo. Na sasa tumejiandaa kwenda kubandika mabango. Yaani kila mchezaji anakotoka kwenye timu husika, tunakwenda tunabandika mabango. Kwamba tunaanza na Chama kwanza, tunachukua Chama tunabandika bango Msimbazi. Tunakuja Dube tunaenda kubandika bango Chama nani Chamanzi kule. Kwa wachezaji hao wote tunasema wa kwetu sisi. Yaani kama kuna mtu anamzuia mchezaji, alafu mimi nashangaa watoto wa Mudi. Kwani Chama kila siku anamng'ang'ania ng'ang'ania jamani? Mchezaji yule kashachoka kuchezea timu ile mbovu. Mchezaji anataka avae medali za ligi kuu, anataka medali za kafu, anataka avae. Sasa timu ile tunakwenda kuchukua makombe mara ngapi? Mara 10 mfululizo. Wacha aje huku kwetu sisi, na ninavyokuhakikishia mpaka sasa hivi Chama hata ukimpigia simu sasa hivi hapokei, kwa sababu anaona unakwenda kumsumbua, kwa sababu tunasema subirieni tarehe 1. Kwani kiwenge cha nini? Si tarehe 1 kushinda kesho Jumapili, Jumatatu nimekuambia upande kwetu sasa kitangazwa tunapiga makofi tu, alafu upande wa pili kula kitangazwa huku kwetu huku Chama watu wanazimia kule. Na ndio maana hata Azam jana wameposti wanakuambia tunamtakia kila laheri huyo Dube, mwacha aenda nako kwenda, na nakwambia I'm coming kwa mabingwa wa nje yule wa Yule wala watoto wanatucheleweshea muda tu, na ndio maana tuliwaambia kwamba mkituchokoza sisi, yani huu ni mzinga nyuki kuugonga lazima utimuliwe kifurufumbi. Sasa tushaanza kuwatimulia kifurufumbi. Sasa kihama chenyewe tarehe 1. Sasa hivi si hakuna hata mchezaji ambaye anataka kwenda kuichezea ile timu. Sasa hivi wana haha. Yani ukizungumzia timu ambayo ina haha mpaka sasa hivi mchezaji watampata wapi? Ni wale watoto wa Mudi na Mwezi, bora hata Azamu kidogo, kwa sababu Azamu hata akipost sehemu kwamba anataka mchezaji mbio mbio anaenda kwenda kule, kwa sababu anajua anakwenda kushiriki kombe la watu wazima la klabu bingwa. Hebu toto la Mudi lile hivi utalisajili, unasema kwamba anaenda kushiriki michuano gani ile ya Ruza, ile kombe la shirikisho? Sina maana hata Lawi kule kakataa, kama yani kagombea kombe la Ruza, mimi naenda Azimu, hebu niacheni kwanza. Kwa hiyo tuambie siku tarehe 1 ni kwenda kushusha vyombo tena mashine ile mashine zinaitwa B52 baba 2020 ngapi 24 25 kupigwa mtu 10 ni halali yake tu. Mwambieni wewe, mkumbusheni mtoto wa Mudi. Na hivi tunamuona na haha, tumesikia kesho kutwa anaondoka Uarabuni kule. Sasa kusajili hajasajili, anaenda Uarabuni. Alafu mwisho wa siku akirudi anakuja kukutana na Yanga mwenye kikosi kipo kamili gado, kinawasha kama upopo. Piga mahesabu. Alafu ngao ya jamii nusu finali ya kwanza ni naye mimi tarehe 8 ya mwezi wa 8. Piga mahesabu. Hapa na Dube, hapa na Chama. Angalia anapokwenda kumwamba baba 10 safari hii. Toto nitalidunda lile mwezi wa 8. Na mimi mwenyewe nataka nikaliulize. Ngao ya Mkwakwani Tanga alibebaje bebaje? Yaani toto leo mimi na mnalo katika wachezaji ambao mimi katika timu ambao Afrika Mashariki na Kati au Tanzania inaitaka ni wale watoto wa Mudi. Nikawaulize ngao ya jamii walibebaje bebaje Mkwakwani Tanga. Si tuko fiti, tuko vizuri. Acha ifike tarehe 1 tuanze kushusha vyombo. Tunaga mbambamba sisi.
Nyie mshapiga mahesabu kwamba Dube Chama ni wa kwenu mpaka hivi sasa.
Yani hapa, yani usiulize maswali. Ni kupitia yani mimi rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, ni katika 100% nachukua asilimia zote 100 naweka pale Chama, Dube wote Yanga hawa. Nimekwambia hivi ndugu yangu, ukimwona Chama hajasainiwa Yanga, naomba unipigie simu uje niulize kwa nini Chama hajasaini Yanga. Na ukimwona Dube hajasaini Yanga, yani kikosi kinachokwenda kutambulishwa 2023, 24, 25, ukiona wachezaji hawa Chama na Dube hawa wapo Yanga, tutakapokutana kwenye ngao ya jamii au kabla ya ngao ya jamii, naomba unipigie simu popote pale, naomba uniite, ombe bwana, mbona siku zinazidi kwenda? Kwa sababu watu nahisi kuanzia tarehe 1, 3, 4, 5 Yanga tarehe 5 sasa Yanga anakwenda kuweka kambi rasmi kwa ajili ya 2024 25. Sasa ukiona mpaka Yanga amekwenda kuweka kambi, Chama hayumo, Dube hayumo, nipikongolie simu niulize kwa nini Chama. Baba, mwaka huu tunataniaga msimu huu hatuna utani, tumeamua kupiga direct. Yaani ukisikia tumepiga pam kwa watoto wa Mudi, Chama mcoming Dar es Salaam Yanga. Tumepiga pam pam Chamanzi kwa watoto nani wale Azam wawekea wafunga madishi. Baba, wachezaji hawa wote hawa Dube pamoja na Chama. Baba, hivi kwa mfano Pacome aenda akacheze na Pacome aenda akacheze na Dube. Alafu huku Aziz Ki aenda akacheze na Chama. Piga mahesabu, mtoto wa muda anaenda kula ngapi mwezi wa 8? Baba, nitamgonga, nitamkunyuga, nitalidunda lile. Yaani moja kati unaona mpaka sasa hivi kule kwa kule kuna wachezaji kama 8 washasanuka, washakimbia kule, wamepewa thank you. Huku kwa hata huyu hata mmoja. Yaani sisi tukaamua kubakiza hata kikosi kile kile, tukaongezea Chama, tukaongezea na Dube. Baba, mtoto wa Mudi mateso yako pale pale. Nitalidunda lile toto lile. Yaani 100% tuambie wananchi, Chama na Dube ndani ya nyumba. Huku ndiko Yanga. Yaani ukisikia watu wa kuendelea kupepea tu kama kombe kombe, ndio sisi. Na ndio maana unaona hata tunavyokuja hapa tunatembea kwa kujiamini kweli kweli. Hebu mtafute mtoto wa Mudi hata kwenye hizi shughuli hizi. Hajaalikwa, naogopa atakuja hapa. Lakini sisi kama mabingwa tunaona tunakuja mdogo mdogo. Lakini tukiingia huko ndani tunamwamba mtu, tunarudi zetu nyumbani, tunasubiria tarehe 1 tuanze kutambulisha majembe. Yaani tunashusha vyuma vya klabu bingwa, sio za ligi kuu. Tunashusha vyuma za klabu bingwa. Tunaona lile goli letu la Winome lokataliwa kule South. Sasa tunataka tukalirudishe lile. Baba, ligi ile ya kwetu ya klabu bingwa, kombe la kwetu lile. Acha tarehe 1 ifike tuone vyuma vinavyoteremka. Nakwambia mtu mandazi ataita sambusa.
Mimi nikushukuru sana wala.
Ndio Yanga kaka.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama Nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.